Ambao Mungu ametuandalia, na nikiamini ya kwamba leo hautatoka kitupu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu yuko hapa, yeye ni Mungu ambaye ameshuka si kwa ajili ya kiti, si kwa ajili ya microphone, ni kwa ajili ya wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo naamini kwamba Mungu wetu atatutembelea mchana wa leo, atatuinua, atatufariji na atatupandisha katika viwango vipya vya utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mchana wa leo mimi nataka tuongee kitu kinaitwa Yesu alimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kuna wimbo Christina Shusho alikuwa akiimba, alisema yote alimaliza yote msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaweza tukaimba huko tumekaa. Yote alimaliza yote msalabani.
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 Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nasema ya kwamba yote alimaliza ni kumaanisha nini? Yesu alilipa kila gharama ambayo ilikuwa inakuhusu. Yesu Kristo alifuatilia moja baada ya nyingine na akalipa gharama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna gharama nyingi ambazo zilikuwa zimekuweka mahali na zinakufanya kwamba uko na madeni na hukuwa na haki yoyote ya kusimama mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipomuumba Adamu, alimuumba na akawa amemvika utukufu. Na alipomvika utukufu, shida ilipotokea, alipofanya dhambi, utukufu wa Mungu ukamwondokea. Ulipomuondokea utukufu wa Mungu, akajisikia kwamba yuko uchi, akatafuta vitu, akaanza kujifunika funika, na akaanza kuhisi ya kwamba kuna kitu kimepungua katika hali zao. Na kwa sababu Mungu alikuwa na tabia ya kutembea tembea pale bustanini, waliposikia ni sauti ya Mungu ndio huyo anakuja kutembea, wakakimbia na wakajificha kabisa. Mungu alipokuja akapata pale mahali amezoea kuwaona hawako, akamuuliza Adamu, Adamu, na akaitika huko mbali. Akamuuliza uko wapi? Akasema tumejificha maana tuko uchi. Mpaka Mungu akashangaa, aliwafundisha kwamba kuna watu huwa uchi ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama mmekula lile tunda? Ndio akasema ni huyu mwanamke ndio amenipa nikala. Na akaulizwa mwanamke, mbona umefanya hivyo? Akasema ni nyoka ndio amenidanganya nikala. Na Mungu akaenda kwa nyoka na akamwambia, kwa sababu umefanya hivi, kuanzia leo utatembea na kifua na mavumbi ya nchi utakula, na nimeweka uadui kati ya wewe na huu uzao wa huyo mwanamke uliyemdanganya mpaka akala tunda. Wewe utamponda kisigino na yeye atakiponda kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kulikuwa na shida kwa sababu kulikuwa na upungufu. Lakini Yesu alipokuja ilibidi sasa aanze kufuatilia na kuanza kulipa moja moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisema kwamba Yesu alimaliza, basi tunaangalia jile Yesu ni kitu gani alikuwa akifuatilia na kuanza kulipa polepole. Bwana Yesu asifiwe. Na huu mpango ulianzia mbinguni na wakawa wamepanga. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka historia moja ya kule Uganda. Kuna Waisraeli walitoka kule kwao na wakawa wanaenda mahali, wakapanda ile ndege, ile ndege ikatoka na ikaenda ikashuka uwanja fulani wa ndege, wakaongezea abiria wengine na ikaanza kuenda. Lakini ile sehemu ya pili walipoongezea abiria, abiria wengine hawakuwa abiria wa kawaida, walikuwa ni maharamia tu, na walikuwa wamepanga kuiteka ile ndege. Na walipopanda tu juu hivi, wale watu wakajitokezea. Walipojitokezea kila mmoja akaanza wale, inasemekana kwamba rubani alisikia tu kelele kelele kule, kama kuna makelele ambayo si ya kawaida kule nyuma, maana kule ndege hujengwa kwamba kuna vyumba vya pilot na kule kwa abiria. So walipoanza kusikia kelele kelele, ilibidi Rubani mmoja, kwa sababu ni rubani wa kusaidiana, aangalie ni kitu gani kinaendelea kule nyuma. Na kufungua tu alikutana na bunduki uso kwa uso imemnyoshea hapa, na mtu ambaye alikuwa ameshikilia hata guruneti. Kwa hivyo akamwambia, wewe fanya hivi, hakuna shida, tunataka hii ndege kuanzia leo iende mpaka pale mahali tutakwambia. So ndege ikawa imetekwa hivyo, badala ya kwenda kule mahali alikuwa anaenda, wakaelekezwa kwingine, na walipelekwa mpaka hapo huko Uganda tu, wakaja wakawekwa pale. Kwa hivyo habari zikaenea. Kwa hivyo mara mia tu alitangaza ya kwamba Waisraeli wametekwa mahali na ni mpaka hii na hii ifanyike, tulipwe gharama kisha ndio tuwaachilie. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu alikuwa ametekwa, ilibidi baraza la usalama kule Israeli wakae na wajue ya kwamba kuna watu wetu wametekwa mahali, tutafanya nini? Tutawakomboa vipi? Tutawatoa vipi wakiwa hai? Kwa sababu ni hatari imewakodolea macho. Wale watu wanaweza kuamua kwamba wamalize tu wote kwa safari moja, na wako na hiyo nafasi, maana mpaka wamewafungia mahali. Bwana Yesu asifiwe. Basi walikaa kule wakaokota watu ambao walikuwa wana ujuzi wa kupigana. Kuna watu wakatumwa na kwa sirisiri, wakaja wakajaribu kupiga picha kiwanja pale cha ndege, na wakajua ni mahali gani wataingia vipi, na walikuwa wamejua. Kwa sababu bahati kubwa ni kwamba yule ambaye alikuwa amejenga ule uwanja alikuwa pia ni contractor Mwisraeli, kwa hivyo alikuwa anajua ile kiwanja kiko vipi pale. Kwa hivyo wakaamua kupiga picha vizuri, na wakaona watakuja vipi, wakajifanya kwamba amekuja kama Idi Amin, kwa sababu aliigiza mpaka ile gari yake na vile anavyotembea na msafara wake. Kwa hivyo alikuja na kausiku, na vile alikuwa amesafiri Bwana Idi Amin ameenda mahali, yeye alikuwa mwenyekiti wa mataifa ya Afrika AU. Kwa hivyo walipokuwa wanajua ameondoka, walikuwa wanataka wakuje tu kama sasa amerudi kutoka safari. Kwa hivyo wakawa wamejipanga vipande vikawa. Kwa hiyo wakajipanga kama amesimama kama ni Idi Amin mwenyewe kabisa anarudi kutoka safari. Lakini kumbe walikuwa ni wao wamekuja kukomboa watu wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Walifanikiwa kuwatoa wale watu, japokuwa kuna kiongozi mmoja wa wanajeshi alipigwa risasi akakufa, lakini wale wengine walifaulu kuwatoa wale mateka, waliwatoa kwa salama kabisa na wakawarudisha Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati mwanadamu amefanyika hapa, amekuwa sasa mtumwa wa dhambi, hasa hakuna kitu anachofikiria kwa akili zake ni dhambi tu, yaani hakuna jema linalofikiria, ibidi wakae kule mbinguni. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema kwamba kuna sauti iliuliza, ni nani atakaye kifungua kile kitabu na kuzivunja zile mihuri? Na Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na kimya mbinguni, hakuna aliyeinuka. Bwana Yesu asifiwe. Na akaonekana mmoja kwa unyenyekevu akija. Biblia inasema kwamba alionekana ni kama kondoo ambaye anaenda kwa machinjo, yani hana ana unyenyekevu mwingi sana, na akaanza kuzivunja zile mihuri na kukifungua kitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunapoangalia mambo ya kusema kwamba Yesu alimaliza, alilipa zile gharama, tunatazama kwamba ni Yesu ndiye alikuja na kuzilipa zile gharama. Bwana Yesu asifiwe. Na alizilipa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno Isaya alikuwa akiyazungumza vizuri sana, kwa sababu walivyopanga ni kwamba walitaka Yesu aje kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome tu mistari katika kitabu kile cha Isaya 53. Tunasoma Isaya 53, tutaanzia mstari ule wa pili. Unasema hivi: maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri tumuonapo, hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye masikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kitu. Tasoma ine pale. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu.
Lakini tulimdhania ya kwamba amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na tuombe. Baba, tunakushukuru kwa kuwa Mungu mwema. Asante kwa ajili ya neno lako. Acha neno hili Bwana likafunuke katika marefu na mapana, likawe kina kwa majeshi na nguvu katika viungo vyetu na mwangaza katika hatua zetu. Kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba Yesu alianza kulipa moja moja. Hatua ya kwanza aliyoifanya Yesu ni kuzaliwa kwa njia ya aibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Yohana alipokuwa ana miezi 9 na miezi 6 tumboni mwa Elizabethi, Bwana Yesu asifiwe, Malaika Gabrieli akatumwa kwa msichana mmoja aliyeitwa Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho kilikuwa hali ya Mariamu wakati ule ni kwamba kuna mvulana alikuwa amempenda na amekuja kumposa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuchumbiwa na kuposwa. Bwana Yesu asifiwe. Yale mazungumzo ya kisirisiri wavulana na wasichana huongea kule ya kwamba mimi ninakupenda sana dada, kulingana na Biblia akasema ya kwamba Mungu akasema ya kwamba si vema mtu awe peke yake. Wanasikia dada ama unasikiza neno? Basi mimi nimeona ya kwamba Mungu ameona kwamba si sasa mazungumzo ya siri wanazungumza kule. Sasa kule huwa ni kuchumbiana. Bwana Yesu asifiwe. Kisha baadaye watakuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Katana na Bwana Ramu alipokuja hapa na wakatangaza kwamba leo huyu na huyu ni mtu na mchumba wake. Bwana Yesu asifiwe. Huwa kuna kitu kimetolewa mahali na ile huwa ni posa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikifika pale huwa uchumba uko official. Watu wanajua kwamba huyu ni wa fulani, mpaka pete hubishana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ilifikia mahali kiwango kile sasa Mary ameposwa na Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ameposwa na Yusufu, malaika anakuja anamwambia kwamba Mariamu, utapata mimba, na hii mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Utazaa mtoto, na huyo mtoto ataitwa kitakatifu, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Habari hizi Mariamu akazipokea na akaambiwa ya kwamba usiogope, kwa sababu Roho wa Mungu anapokuja juu yako, Bwana Yesu asifiwe, kiumbe kitaumbwa na kiumbe ni kitakatifu. Sasa basi Mariamu, Bwana Yesu asifiwe, kila mmoja amejua ya kwamba yule ni mchumba wa Yusufu, ni mtu aliyeposwa na Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ana mimba na bado yuko kwao. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aibu kubwa, hata afadhali watu wazungumze kule. Yaani msichana hata kama amechumbiwa hajulikani amechumbiwa nani, alafu aonekana na mimba, utasema hiyo ni ajali. Mpaka tumuulize sasa, nani anahusiana na hii mimba? Wengine wanadanganya, mimi ni kipepeo tu kilikuja kikafanya pwa, basi nikasikia tumbo ndio hiyo. Kwa wengine wao hawataki kumsema. Alafu mwingine na mimi simjui mimi. Yaani humjui wewe. Mpaka ashikwe aanze kutandikwa au utatuambia nani? Ndio nikatana. Twende. Twende huko. Anafikishwa na asubuhi saa 12, Katana bado hajaamka. Anasikia tu ni wageni, habari asubuhi huku. Hamjambo. Haya, tumewaletea mkaza mwana wenu. Kaza mwana? Wale kupiga makule kwetu wao wanajifanya kuongea na methali. Kuna ng'ombe yenu moja ilikuja ikavunja mguu ng'ombe yetu. Sasa ndio mvulana anapelekwa pale, akiamka tu anatamani akimbie tayari, maana yeye ni mtoto wa shule na leo ameletewa bibi. Sasa fanya kuchungulie kule. Katana, hebu kaa hapo. Sasa ile huwa wakati mwingine ni ajali tu, mpaka wakati haina aibu sana, sababu hata wakati mwingine atambua sasa hivi mwasemaje? Tumemletea kwa zamani wenu, sasa muuliza tena tufanyeje na mnajua kila kitu cha kufanya. Ana mimba huyu na miaka 5. Haya, Katana unamjua huyu? Lakini baba hata nimemuona na fulani, nikamwona na fulani, nikamwona na fulani. Lakini wewe unamjua?
Maneno mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mariamu alikuwa ameposwa, kila mmoja anajua ni wa Yusufu, na leo sasa ameanza kuokota maembe akitafuna, anaanza kuchukua sijui nini akikula, na watu wanasema msichana ana mimba huyu, na bado yuko kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Yusufu akapata habari, akaambiwa sasa Yusufu, maana watu walikuwa wanajua kwamba Yusufu ni kijana mzuri, na walikuwa wanamuelewa kwamba Yusufu ni mtu wa haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yusufu, Biblia inasema ya kwamba yeye hakuamua kumwaibisha, kwa sababu angesimama hata mbele ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri juzi nilikuja nikawaambia kwamba huyu mchumba ni wangu, lakini kwa sababu ni mjamzito natangaza mbele yenu ya kwamba nimemwacha. Lakini Yusufu hakufanya hivyo, akawa ameamua kumwacha kisirisiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hiyo nia ya Mungu akaiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ilibidi amkujie Yusufu na kumwambia, malaika yule yule akamfuata Yusufu na akamwambia Yusufu, usihofu kumchukua mke wako Mariamu, kwa sababu mimba aliyo nayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakukosa adabu Mariamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yeye atazaa mtoto, na huyo mtoto utamuita Yesu. Hata jina alipewa Yusufu kabisa, akaambiwa huyo mtoto wewe utamuita Yesu kwa sababu yeye atawaokoa watu wake na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Basi Yusufu akaamua kwenda kumchukua Mariamu. Kitu ambacho alifanya Yusufu nimependa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na watu kwamba wameanza kumdharau Mariamu kwa sababu wameanza kumtangaza Mariamu hana adabu, Mariamu hakuokoka, Mariamu si safi chochote. Yusufu akaenda akamchukua akamwambia Mariamu, njoo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakati wakienda kule Bethlehemu walikuwa wote. Biblia inasema ya kwamba alimchukua kwa sababu alikuwa amemposa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha tuangalie hayo maandiko katika kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa kwanza fungu la 18. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutasoma katika kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa kwanza. Okay, mlango ule wa 20 huwa unaonyesha kwamba tayari Yesu alikuwa amezaliwa, lakini katika mlango ule wa kwanza unaeleza habari za Yesu jinsi alivyozaliwa na kufikia pale mahali Yesu alivyochukuliwa kwenda Bethlehemu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilibidi Yusufu amchukue Mariamu kwa sababu alikuwa amemchumbia na akamchukua vile vile. Kitu ambacho naeleza ni kwamba sisi mbele za Mungu tulikuwa tuna aibu ambayo hatukuweza kusimama hata mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ilibidi Yesu Kristo ashuke kwa njia ya aibu sana, ile aibu ya mwisho, ili aitengeneze heshima yako wewe mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu ambacho alikuwa anataka ni kwamba lazima alipe gharama ya heshima yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ningependa kukwambia ya kwamba heshima yako hata iwapo umedharauliwa na mtu yeyote kufikia kiasi kile, lakini nakwambia ya kwamba mbele za Mungu heshima yako iko. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna siku itadhihirika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wapo watu huanguka katika hali kubwa kubwa. Kuna wasichana hata katika kanisa wengine hupata hata watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na huwa inakuwa mbaya sana wakati msichana ameokoka alafu anapata mimba akiwa kanisani. Hii inaweza kumfanya akawa nje na asitamani hata kumrudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na aibu nyingi pia huwa ziko katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ilibidi azaliwe katika njia ya aibu kabisa ili akapate kulipa gharama ya aibu mbele za Mungu, ili tukapate kwa nafasi ya kusimama tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapojisikia kwamba kuna mtu amekudharau kiasi kikubwa, amekudhalilisha na amekufanya kuwa aibu, Yesu Kristo alisimama kwa ajili ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ilibidi sasa Yesu aanzie mbali, aanzie mbali kabisa kulipa hiyo gharama ya aibu maishani mwa mwanadamu. Haingewezekana mtu kusimama mbele za Mungu kwa sababu atasimama na sura gani? Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaanza kutengeneza hiyo, na baada ya Yesu ya hali hiyo kufanyika ni kwamba ikafikia siku za Yesu kuzaliwa. Ilitokea wakati Herode akatangaza kwamba watu wote waende Bethlehemu, waende kuandikishwa majina. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu alikuwa ameambiwa waandikishe majina, ilibidi Yusufu na bibi yake Mariamu waende. Bwana Yesu asifiwe. Na walipofika Bethlehemu, walifika pale watu wengi walikuwa wameingia. Kuna guest house ilikuwa ziko katika ile mji wa Bethlehemu kwa sababu ulikuwa mji mkubwa. Lakini walipofika pale kila guest house imejaa, wageni wamejaa. Na sasa imefikia mahali kumbe Mariamu aishafika wakati wa kujifungua. Bwana Yesu asifiwe. Na wakatafuta mahali wakakosa, na wakakosa kabisa. Mpaka imefikia mahali sasa ni kuenda mahali kwa ng'ombe wanapolishwa. Sasa vile vyombo vya kulishia ng'ombe, ilibidi Mariamu afunikwe funikwe pale, ajifungulie pale. Bwana Yesu asifiwe. Alikosa mahali. Afadhali wewe unazaliwa Makadara, unawekwa kwenye kitanda kizuri. Kama umezaliwa mdogo sana, unawekwa kwa incubator upate pumzi, ufike miaka yako, ufike miezi yako, utoke pale. Bwana Yesu asifiwe. Yesu angezaliwa mapema, hakuna cha incubator, maana hata ni ng'ombe ndio wako pale wanalishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ilikuwa ni njia ya aibu kabisa, lakini tunasema ya kwamba Yesu alikuwa analipa gharama ya heshima yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unahisi ya kwamba umedharauliwa, kuna watu wanajipata kwamba kwa sababu yeye ndugu yake ana nyumba kubwa na yeye yake ni ya mabati ya full suit, na anahisi kwamba amedharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ningependa kukwambia ya kwamba heshima yako iko pale pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe pia hautakufa mpaka utaingia kwenye nyumba ya jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Si uko pale? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna watu walikufa kwenye nyumba za mafull suit, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima yako lazima Yesu aishughulikie, na heshima yako ashailipa kitambo. Wakati unapopiga magoti ukisema Mungu, nataka nyumba, ninataka nyumba, omba na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Na ukijua ya kwamba hiyo ni haki yako na ni Mungu akupe, ampe nani sasa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka usimame mbele za Mungu na ujasiri, na wala usiwe na dhamiri ya kukuhukumu ya kwamba ati kuna kitu hufai mbele za Mungu. Nataka hiyo itoke katika akili zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposimama mbele za Mungu, omba kwa ujasiri, omba bila shida. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu ashalipa tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibidi Yesu anzie mbali kuzilipa gharama zako. Biblia inasema ya kwamba yeye alikuja ili akapate kuchukua uovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Naposoma kitabu kile cha Isaya, Isaya alikuwa anamtangaza Yesu. Kama tunapomsoma Mathayo, Marko alikuwa anamtaja Yesu kama suffering servant. Yeye ni mjumbe ambaye alikuja hapa na akateseka sana. Na Yesu Kristo hakuwa na wakati wa furaha sana hapa duniani. Hakuwa na wakati wa starehe. Kuna watu walipokuwa wakimfuata anamwambia, Bwana, nitakufuata kokote uendako. Ilibidi amwambie kwamba sikiza, hata mbweha wana mapango, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye alikosa mahali pa kulala ili wewe upate mahali pa kulala pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema Yesu alimaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu aliishi maisha yote.
Alipokuwa mkubwa wa miaka 30 alienda Yordan kwenda kubatizwa. Yesu alibatizwa mkubwa. Siku hizi tunabatiza watoto hata kama ana miaka 10, 16 tunambatiza mara moja. Lakini Yesu alikuwa mpaka akawa barobaro kabisa, kama ni kidevu kimemea, kama ni nini, kila kitu, yani amekuwa mvulana mkubwa kamili. Wakati alikuwa anatosha kupewa hata bibi tena bila wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akaenda Yordani kwenda kubatizwa. Alipobatizwa pale, Biblia inasema kwamba ile jamii ya Mungu ilijitokeza pale. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini ya kwamba Mungu amegawanyika katika nafsi tatu. Yeye ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Basi alipotoka tu kwa maji baada ya kubatizwa na Yohana Mbatizaji, Yesu Kristo aliposimama hivi, Bwana Yesu asifiwe, jamii ya Mungu ilijitokeza pale, maana sauti ya Mungu Baba ilisikika pale. Wakati Roho Mtakatifu alionekana akishuka kama njiwa na akaja akakaa juu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na sauti ya Mungu Baba ikasikika ikisema ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa na nimependezwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Yani the whole of God ilikuwa pale Yordani. Bwana Yesu asifiwe. Na alipotoka pale, Biblia inasema kwamba Roho wa Mungu sasa akaanza kumchukua Yesu na kumpeleka nyikani. Kule alikaa bila kula, bila kunywa for 40 days. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ilikuwa ni maisha makali, maisha ya tabu, maisha magumu. Mahali unakaa, alienda nyikani, hakuna vioski kule, hakuna pipe za mfereji, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni mahali jangwa, yeye ni yeye tu na mavinyoka vinyoka, na kama ni vindege vinapiga kelele huku na huku, na jangwani huwa kunakaa vibaya. Alipokaa kule, hata shetani alikuwa kule, maana after the 40 days ndipo shetani nalo likajitokeza pale na anaanza kuongea na yeye maneno ya kwanza kumjaribu jaribu, na anaanza kumwambia sasa, wewe una njaa eh? Na wewe hata ni mwana wa Mungu, mtu unaweza kugeuza hata hii mikate tayari hii mawe mawe hivi ikawa mikate na ukaanza kukula tayari. Na anajua kwamba ana njaa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Yesu alikuwa ni neno la Mungu na neno la Mungu liko ndani yake, akamwambia mwanadamu hataishi kwa mikate tu, yeye ataishi kwa kila neno linalotoka kwa kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wewe si kwamba hutaishi kwa mkate. Akisema hutaishi kwa mikate tu, ile tu ni ule mkate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mkate utakula, lakini hiyo haitakutosha. Hili neno litakufanya uishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shetani akaendelea kumwambia ambia hivyo, mara anampeleka kwa kinara kikubwa, anambia wewe jitupe chini, wewe ni mwana wa Mungu bwana. Biblia inasema hata ukishajirusha hivi, Mungu atatuma malaika tayari waje wakushike juu juu, usije ukaanguka kwenye yale mawe. Na Yesu anamwambia sikiza, usijaribu kumjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Tena anaondoka pale, anza kumuonyesha hata milki za dunia, anamwambia mimi zote nimepewa mimi, hii zote ni zangu. Si unaona kule mabaa, marestorante, madansi, manini zote haya wote, makahaba wote wa mijini, watu wa kukula mkaka, wote ni wangu mimi, lakini naweza kukupatia tu yote, nitakupatia yote kama utainama kidogo tu, uniabudu, yani uiname kidogo tu, kidogo tu, yani si ati kila siku, yani kidogo tu. Hapo ndipo Yesu akamfukuza shetani, akamwambia toka mbele zangu shetani wewe, maana watu watamwabudu Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na alipotoka kaa pale, Yesu hakuwa na maisha ya furaha, maana alipoingia toka na akaingia kanisani, alipoambiwa kwamba asome chuo, akasoma na akapata chuo ambacho kinaongea habari zake. Akaanza kusoma chuo cha nabii Isaya ambacho kinasema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu na amenitia mafuta ili nikapate kuwaganga wote waliovunjika moyo na watangazie maskini habari njema. Na baadaye akawaambia kwamba basi maandiko haya, sehemu hii ya maandiko imetimia mbele zenu, nanyi mtaniambia maana ya maandiko ya kwamba mganga na ajitibu mwenyewe, na yale yaliyofanyika kule Kapernaumu yafanyike mpaka hapa sasa, mtaniambia maana yake. Maana leo Mungu ameufunua wokovu wake. Na akaanza kusema huyu ni nani? Wakamshika wakamtupa nje, na wakawa kuna lipono anataka wamsukume kule anguke mbali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Yesu ni Mungu Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Walijipata walijiona wamemwachilia Yesu, na Yesu akapita katikati yao wakienda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema ya kwamba Yesu alikuwa anaitengeneza njia yako, alitengeneza heshima yako. Bwana Yesu asifiwe.
Alitengeneza, na Biblia inasema ya kwamba katika kuzaliwa pale katika holi la ng'ombe hakukuwa na vitu. Alivishwa tu nguo za kitoto. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kitu gani alikuwa analipa pale? Ni gharama gani alikuwa anaigharimia Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema ya kwamba Yesu alikuwa anagharimia mahitaji yako, mapungufu yako Yesu Kristo alishalipia. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka kuambia ya kwamba ndugu, una haki hata ya kusimama mbele za Mungu. Huna pesa, umwambie Mungu sina pesa. Bwana Yesu asifiwe. Tena nyosha mikono juu, mwambie Bwana ninataka pesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mapungufu yako Yesu aliyalipa. Hangelipa angezaliwa mahali pazuri, angezaliwa kwa guest house, angezaliwa kwa hospitali kubwa, lakini alizaliwa mahali panapolishwa ng'ombe, mpaka chombo cha kuwekea nyasi ili ng'ombe wakule, Yesu akalazwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hali duni ya mwisho kabisa. Hata wale maskini hawafiki huko, wale ambao hawana kitu kabisa hawafiki huko. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifika mahali duni kabisa, na hii alikuwa anagharamia upungufu, mapungufu yetu, kule kukosa kwetu Yesu Kristo aligharimia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasikia kwamba watoto hawana chakula, unahisi ya kwamba watoto leo watalala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Umepiga akili zako zinagonga. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni fuliza umefika limit kabisa, umeigonga maana umepewa limit ya 500, umeenda nayo mpaka 500 imefika, hakuna mahali kwa kukopa, akili imefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni wakati wako umgeukie Mungu, nimwambie Mungu, nataka chakula hapa. Hebu omba, alafu uone kama utalala na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Bwana kwa sababu Bwana ni mwaminifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anashughulika na mambo yetu. Ni Mungu anafanya. Kuna washuhuda wengi sana wameshuhudia mambo makubwa, wameshuhudia pahali Mungu amewatetea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nimeokoka peke yangu, kijana wa kivulana pale kwetu, na nilikuwa class 8. Mara ikifika Ijumaa ndio mimi ati naenda kwa kesha za maombi, ila akisikia mkutano Ijumaa sikosi, tunaenda tunakesha kwa kanisa mpaka asubuhi. Kina baba pale wako pale, wale walikuwa wa Anglican wa zamani, na wakawa wanasema hizi dini zetu hazina shida, bora tu ujue kwamba Mungu yuko. Kwa hivyo kama ni kapombe wanakunywa, kama ni kasigara anaivuta yuavuta. Na sasa nilipookoka pale wasema wasokofu umepata mwenyewe pale. Wale Waswahili wanasema pumu imepata mkohozi. Sasa nilipokuwa class 8 wakaja wakanikalisha, anambia sasa ulikuwa class 7 sawa, kwa class 6 sawa, lakini sasa wewe ni class 8, wewe ni candidate na utafanya KCPE. Na sisi hatutaki aibu hapa, tunataka ufanye hivi Hii mambo ya kukesha kesha, sijui wokofu wokofu, tunataka uache kwa.